So nataka nianze kufundisha neno la Mungu, na leo nataka niwe mwalimu mzuri sana, kwa sababu kile ninachokwenda kukifundisha leo kina mahusiano makubwa na vitu vikubwa ambazo ziko mbele yako. So I want you to listen me very careful, make sure you are writing. Kisha kwamba una kitabu na kalamu unaandika. Wale wako online, make sure you are writing this note and listen very careful, because today teachings is a very special teaching that are going to transform your life. Are you ready? Uko tayari kupokea mafundisho? So nataka nifundishe kitu ambayo inaitwa signs that you will become a great person. Sign that show you will become a great person. Dalili zinazoonyesha kwamba wewe utakuwa mtu mkubwa. Wewe utakuwa mwanabiashara mkubwa. Wewe utakuwa kiongozi mkubwa. Wewe utakuwa mtumishi mkubwa. Wewe utakuwa na maisha mazuri. Iko dalili. Signs will never cheat, will never lie. Signs will never lie. There are signs of things in your life. When you see them, they give you an alert that there's something that is about to happen in your life. This teaching today, it will audit you and you'll know that am I in the right track or am I in the wrong track? Ninapita njia ya kuwa mtu mkubwa ama ninapita njia ya kuwa mtu wa kawaida. Listen to me. Greatness is intentional. Greatness is not by mistake. Greatness is not by luck. So you know this person is very luck. This person is very luck. Is a great businessman. Is a billionaire. Is what? It's not about luck. Greatness is intentional. It is intentional. It is not automatic. Kuwa mtu mkubwa si automatic. To have a big business, big project, big position, big influence, it is not automatic. It is a process. It is a serious process. No one become great automatically. No one become great. Unazaliwa tu kap, unakuwa mkubwa tu automatic. It is a process that require different principles. Greatness is a process that require different principles. There's a combination of principles. When they are being followed without being violated, they will create a great man in you or a great woman in you. Can I hear a big amen? Tell your neighbor, neighbor, you want to become great? Tell him it is not automatic. It is not by luck. It is not by mistake. It is intentional. Ni kitu imefanyaje? Imekusudiwa. Lazima mtu aamue, akusudie kwamba I want to become a great man. I want to become a great woman. That's why everybody desire to be great. Nani hataki kuwa mtu mkubwa hapa? Nani? Na, do you want to become great? Nani hataki kuwa nini? Nani hataki anapita, akipita anafanyiwa hivi? Nani? Nani hataki kwamba akiwa anatembea kuna heshima, akiapia inajulikana ameapia, akiingia tunasimama? Nani hataki? Nani hataki akiingia kwenye boma yake gate inafunguka yenyewe?
Yeah? Hautaki wewe? Yeah? Ama unataka kawaida? Yeah? Tell your neighbor, neighbor, hutaki kuwa mtu mkubwa. Hutaki kuwa na brand kubwa. Kwamba ikitajwa brand fulani. Hey, hallelujah. Sema napokea hiyo upako. Hallelujah. That's why everybody desire to be great, but not everybody is great. If desire was enough, everybody could be great. But it is not about desire. Desire is good, but it's not enough. Desire is good, but it's not what? It's not what? It is not what? It's not enough. Greatness is a tough process. Lazima ujue kwamba ukitaka kuwa mtu mkubwa, jua kwamba it is a great and a tough process. If you can go through the process of greatness, you can become great. So the problem is not greatness, the problem is the process. That's why ukiona mtu mkubwa, don't look his position, don't look his honor, don't look what he have, look the process that he have gone through to be where he is. You are a product of your process. You are a product of your process. Your business is a product of your process. Number one, sign number one that you can be a great person. Number one, if you are a risk taker, you are guaranteed to become great. If you are a risk taker, you can never separate risk and greatness. Risk is one of the keys and sign that will become great. Asema taking risk is the ability of taking what? Taking action. When you are very sure, you are very sure that the action I'm taking, it can either kill me or spare me. It can either uplift me or bring me down. Yani risk, if you calculate, it is 100% risk. 100% that if I mess, my life is in danger. If I win, my life has changed. So they must, risk is a line, is a thin line between failure and victory. So it take risk to walk in that thin line. Ukianguka pande hii, umeisha. Ukiingia pande hii, jina inabadilika, heshima inabadilika, title inabadilika. Are you ready for risk? Tell your neighbor, wewe ni risk gani umeifanya? Ni risk gani kwenye maisha? Which kind? Because the level of your risk is the level of your position. Level yako ya risk ni level yako ya position. Umei risk ni kwenye maisha yako? Umei risk biashara gani? Umei risk kitu gani? Kwamba I'm ready to lose so that I gain. If you cannot take risk of 20,000, how can you take a risk of 1 million? Because huwezi ukarisk 25,000 ukapata 1 million. Ndio maana risk kubwa, faida kubwa. Wewe umei risk nini? Utoke mahali. Sasa mimi nataka angalia tu watu, ile vision watu wako naye, plan watu wako naye, zile vision, zile dream, watu wamechora manyumba makubwa. Mimi nataka niwe na nyumba kali 10 bedroom, nikitembea kuna naendesha baiskeli ndani ya nyumba yangu. Mimi sikatai. Which risk are you taking? Uwe na nyumba unaendesha nini? Baiskeli ndani. Because it is not automatic. The grace is there, but risk must be applied. Risk must be applied. Nataka mimi kabisa niwe senior director wa kampuni 1 2 3.
Ni nini una risk mpaka ufike hiyo level? Hakuna mtu mkubwa haja risk kitu ndiye afike mahali amefika. Hakuna mtumishi mkubwa powerful haja risk maisha yake afike kwenye level ambayo amefika. Kama unataka kuwa mtu mkubwa, kama uko na vision ya kuwa mtu wa maana, lazima urejeshe kwenye akili yako, kwenye mawazo yako kwamba I must take a step of risk. The Bible is very clear in the book of 2 Kings chapter 7 verse 3 to 4. You'll get these men who say that we are going to risk our life. If we live, let us live. If we die, let us die. Because kufa ni lazima. So afadhali ukufe kijeshi kuliko ukufe kizembe. Angalia andiko hiyo. 2 Kings chapter 7. 1, 2, 3, the whole church. The whole church, let's read by faith. Pande hii mara hiyo ananitia moyo leo. Pande hii twendeni wote 1, 2, 3. Now there were 4 men with leprosy at the entrance of the city gate. They said to each other, why stay here until we die? Why stay here? Why do you stay in that condition that you are? That's why if you see those people say, if the Bible hear the word leprosy, it means weakness. Everybody in life have a shadow. Kila mtu ako na weakness. That's why your weakness should not stop you to take a step of risk. He said, if you stay here, we will die. Verse 4. Verse 4. If we say we will go into the city, the famine is there, and we will die. And if we stay here, we will die. So let us go over to the camp of the Amorites. And do what? If they do what? We live. If they kill us, then we die. Full stop. Risk. As where we are here, there is no solution and we can die. And if we go to the city, there's famine, we will die. But there's somewhere there's a solution, but there is a danger of death. So what we do, we better die when we are finding. We better die in a risk that you know if it go through, your life will change. I want to tell you today, receive the spirit to take risk for greatness. I say receive the spirit, receive the spirit, receive the anointing to take risk. Ukikaa na watu wakubwa, wewe ona watu wanaendesha magari makubwa, ona watu wako na manafisi makubwa, ukikaa na wao wasikilize, unasema tu wacha nikae na hali yangu. Ndugu mmoja alikuwa anataka kujinyonga. Juzi kuna mtu mmoja kiongozi wa kanisa yetu Kitengela, tulikuwa na yeye akaniambia, Apostle, I was with one of my step brothers. Akasema alikuwa anataka kujinyonga. Anataka kujinyonga, aache watoto kila kitu. So alikuwa na madeni. So akawa anatishia familia nzima, anataka kujinyonga. Oh, wanapiga simu, halo fulani, fulani anataka kujinyonga jamani. Watu wanaitana familia nzima kwenye magrupu fulani, naomba usijinyonge. Oh. Jamaa akapigwa simu, alikuwa Mombasa, akapigwa simu karibu miss call 5. Akapigwa simu, halo, ndio fulani anataka kujinyonga. Kwa nini? Ako na deni ya 300,000. Yeah. Akasema okay, mwambieni ajinyonge. Akaanza akakata simu. Akasema hiyo 300,000 yeye ni pesa yake ya loan analipa kila wiki, analipa hiyo. Akasema hiyo ni loan moja tu analipa 300,000. Akasema kwa mwezi analipa karibu 1.5, 300,000, 200,000, laki ngapi.
Baada ya kupigia ndugu yake akamwambia, my brother, unaona unyonga eh? Jinyonge ndio tujua hauko nikusomeshia watoto, kwa sababu hiyo 300,000 yako ni 0% ya madeni mimi nalipa kila wiki, kila wiki. Kwa mwezi nalipa 1. Sasa tu wacha bro. Anasema akamfuadia marisiti yote mahali anakopa madeni, akamtumia. Anasema bro, hiyo ujinga hutawahi sikia tena. Sasa nakuona unakuja na watoto wako, mara tunakuona uko Mombasa na watoto, mara unakuja na gari kali, tukatoka kama mambo yako wewe hauna nini. Akamwambia mimi ndio nina shida kukuliko wewe. Usije ukaona wewe unasumbuliwa labda rent ya nyumba. Anayekudai hiyo rent ya nyumba, ukisikia mambo yake utapata energy ya kuendelea. I want to pray for you today. Take away the vegetable spirit and take the spirit of risk in your life so that you will grow big. Hallelujah. Can I hear a big amen? This one young man, very young, ambaye alichukua risk, maisha yake yakabadilika. This man was called David. David was very young. Inasemekana, research inasemekana kwamba I think it was 17. If I'm not wrong, wakati alikuwa anamuua nani? Goliati. Very energetic. Hata Goliati alipomuona Daudi akasema, this ka soft boy, laini laini, kijana mdogo. The Bible say wakati David alienda kwenye battleground akakuta Wafilisti na Waisraeli. Wafilisti walikuwa wanatukana Waisraeli wakiwaambia kwamba yoyote ambaye anataka kupigana na sisi ashuke kwenye bonde. The Bible say kila wakati wanajeshi wa Israeli wakimuona Goliath wanatetemeka, wanakimbia. Hakuna mtu alikuwa anataka kutake risk ya kuingia kwenye bonde kupigana na Goliath. But this young man alikuja. The Bible says in the book of 1 Samuel 17, 23, 28. Tell your neighbor, neighbor, receive anointing of risk. Risk is a principle of greatness. There's no shortcut. 1 Samuel 17, 23 to 28. Oh my God. Kuna watu leo baada ya hapa kuna nguvu inaingia ndani yao. Kuna watu uoga inatoka, ujasiri inaingia ndani. Hallelujah. 1, 2, 3, some wote. Sauti kidogo. As he was talking with them, Goliath the Philistine, champion from, and I read the word, you must overcome a champion to become a champion. Hallelujah. Uwezi ukashinda fisi alafu ukakuwa king of the jungle. Lazima uwe the king of the jungle, uchukue nafasi ya the king of the jungle. Tuendelee. The champion from Gath stepped out from his lines and shouted his usual word, defiles. Defiles. And David heard it. Akasema, as usual. I tell you, there are problems in our family. They are as usual. Sicknesses, poverty, oppression. I tell you, it will take risk to silence those problems that are always standing against you as usual. Today you are receiving that power. Today you are receiving that anointing. Tuendelee, tuendelee. Whenever the Israelites saw the man, whenever the Israelites saw the man, they all fled from him in great, not in small fear, they flew in great. Wakiona tu ndio huyu Goliath, wanakimbia kwa uoga. 25. Oh Jesus. Now the Israelites had been saying, do you see how this man keep coming out? He come out to defile Israel. The king will give great what? Twende pole pole.
Great, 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 great. There is a reward of great wealth, but it is not automatic. You must get into the valley of God and fight with Goliath. Great wealth to the man who killed him. He will also give him his daughter in marriage and will exempt his family from tax in Israel. Tell neighbor, tell neighbor, neighbor, great wealth, great wealth is protected by great enemies, by champion. It's not a joke, great wealth. But this man called David, if you go to read the whole chapter, the Bible says, the man that will kill Goliath, the man that will kill this man, atapewa nini? Brother yake akakuja akamshika masikio, akamwambia, kijana, tunakujua kiherehere, umeachia nani kondoo? Umeachia nani kondoo hawa wachache? Mfalme akamwambia Daudi, Daudi, this man called Goliath, he have 40 years experience. You are just a very young man. I thank God because there is an anointing that qualifies the unqualified. There is an anointing. That's why God needs you to take a step of risk. Daudi alipochukua hatua ya imani, alipo risk, Mungu akaonekana. It was not about the stone. It was about the heart of risk that brought God into attention to fight for David. God is waiting you to take risk of your life. I'm not talking about negative risk. I'm talking about positive risk. Utakaa lini kwa hiyo level? Utakaa lini kwa hiyo maisha? Unaogopa kuanza biashara. Ulifanyanga biashara moja ilipoanguka, ukasema sitafanya tena. Mpaka ukalaani kwamba mimi nalaani kabisa, watoto wangu na wajukuu asiwahi fanya hii biashara. Timano umeanguka tu mara hii. Biblia inasema shujaa anaanguka mara saba na mara ya saba anainuka. Umeanguka kwenye biashara, nataka nikutie moyo, rudi tena kwenye hiyo biashara, kaanzishe tena, rudi tena kwenye shamba, endo kalime tena, endo kaanze hiyo project tena, usiachie hapo, inuka, pambana, maana iko siku usipovunjika moyo utapenya, utakuwa mtu wa maana. Hallelujah. Can I hear a big amen? Can I hear a big amen? Mzee mmoja alikuwa mwanabiashara, akaja akasema kwamba alikuja Nairobi anafanya biashara, anachukua nguo Nairobi anapeleka up country. Alipotapeliwa siku moja Nairobi, akapiga simu, halo, hey, umeniwekea hiyo nguo? Ndio nimekuwekea. Gunia ngapi? 5. Akawekewa gunia 5 ya sawdust. Imeandikwa Mr. ABCD, namba ya simu, inaenda mahali fulani. Jamaa subia nini kwenye stage. Abi halo, gari namba ngapi fulani? Halo dereva, shusha hiyo mzigo kwenye kona fulani. Ikashushwa hizo manini zote, 1, 2, 3. Jamaa alikuja hivi, kugusa hivi, anatoa sawdust. Jamaa alizimia. Akasema hiyo biashara mimi Nairobi sitakanyaga tena. Nairobi ni ya wakora. Nairobi si ya wakora. Nairobi ni ya watu wa kurisk. Una risk. Tell your neighbor, neighbor, umerisk nini? Mwambie umeigongwa wapi? That's why every hunter does not fear thorns. If you are a lion that is hunting, haiogopi miba. Lazima iriski pite kwenye miba. Pokea upako wa kuriski. Nasema pokea anointing ya kuriski.
Nasema ile nguvu iliyoingia ndani ya Daudi iingie ndani yako. Nasema iingie ndani yako. Wale wanabiashara wako Nairobi nawaombea leo, pokeeni roho ya Daudi. Hiyo roho iliyoingia ndani ya Daudi iingie ndani yako, ukafanye vitu vikubwa, na utakapo risk hautaanguka, hautaaibika kwa damu ya Yesu aliye hai. Can I hear a big amen? Can I hear a big amen? Risk is part of life. Namba ngapi? Number sign that you will become what? Number 2 is proper strategy. Proper strategy. Not just strategy. Proper strategy. You cannot tell me that you'll become a great businesswoman, a great businessman. I become a great man of God, and I don't have proper strategy. Proper strategy, this is a system that one lays to make things work or flow at the right way. System ambayo mtu anaweka, process and system people lays so that things work or flow at the right way. You must put strategy ya hii biashara. If you have a good strategy for business A, automatically business A will produce business B. Business B will produce business C. So if you don't have strategy, proper strategy, a proper framework and system, if things cannot work in your absence, you have already failed. If you don't have a system that you have put in your business, in your work, kwamba even in my absence, things will operate. Things will work. And if they fail, the system will enable you to locate where the problem was. But without proper strategy, you will not know where you are failing. That's why they say, don't change your goals, change your strategy. Don't change your vision, change the strategy to make it more powerful. We need a church where people are well organized. Hata tukikuombea maombi kuna mahali itapita. Because when we pray and we don't have proper system in your business, don't have a proper system in your company, I tell you the truth, utafail tu. Hiyo mshahara wako umeiwekea strategy gani? Kweli ni kidogo, but if you can strategize for that small, God will trust you with more. Tell your neighbor, neighbor, what is the strategy of this year? Umeweka strategy gani? Unaombea strategy gani? Maana vitu haziendi tu. Hallelujah. Can I hear a big amen? Wasema you can be in a position to become great, but when the strategy is wrong, you lose the opportunity. You can be in a position to become a great man, a great business, a great man of God. But if the strategy is not well, the advantage you have may be misused. You may lose it. You may have good clients. You may have a good product. You may have good connection to position you in a powerful position. But if the strategy is not good, you may lose that greatness or that position. In proper strategy, there are things that are very important. Number one, timing is strategy. Timing is one of a powerful strategy. You must have what we call proper timing. Know the product, know the business, know the connection, so that you may know proper timing, because everything operate in time. Lazima ujue kwamba ni wakati gani ni iko hii biashara yangu, which is the best time. That's why the problem is not to wake up very early in the morning and sleep very late, but it's about what you are doing, which is the best timing for what you are doing. Ndio maana kuna watu wanalala mchana wanafanya kazi usiku. Timing.
Timing. The Bible says in the book of Isaiah 60:22. 60 verse 22. Isaiah 60 verse 22. The least of you will become 1,000. The smallest a mighty nation. I am the Lord. In it is time I will do this swiftly. So when you have proper strategy and you have good timing, it can make you to jump. Inaweza ikakutoa ukiwa mtu mdogo, lakini ukiwa na strategy na timing, unaweza ukapata opportunity moja ikakufanya kuwa mtu mkubwa once and for all. Unaweza ukawa na timing nzuri, opportunity, because opportunities of greatness are very rare. Opportunity ya kuwa mtu mkubwa inakuanga kidogo sana. Wale wanabiashara, kuna opportunity ya biashara ikija. Yesterday I was with one man who was giving me a testimony how his life changed. Anasema kwamba yeye, he was working with one of the big insurance in Kenya. So yeye alikuwa anaenda kwenye insurance, anatafuta zile magari za insurance, akipata anaenda anafanya, anaenda na auction. So akasema anaweza ka auction gari 10, ikatoa gari 10, gari 20. So akasema one day akapatana na mtu mmoja mkubwa, alimuuzia gari ya kwanza 2015. 2017 akamuuzia gari ya pili, akamuuzia msichana wake gari ya pili. So anasema ilipofika 2020, 2019, 2020, huyo mtu akampigia simu, "Hello, how are you sir? I have a friend of mine from Sweden. Anataka kufungua mambo ya Uber, mambo ya hii kusafirisha hizo, something like that." Akasema anataka magari nyingi, na nimwambia kwamba niko na mtu anaweza. That man alipata opportunity, akaambiwa alete tu gari tudogo kama twa Uber, 1000 cars. 1000. But what he did, alifanya kitu inaitwa wrong timing. Wrong timing with the wrong strategy. Akasema nyumba yake alikuwa naye pipeline ikaenda, magari yake yote ikaenda. Akaniambia, "Apostle, ningejuanga Pinnacle na mafundisho ya Pinnacle, hii opportunity haingeniangusha, ingeniinua." Na alileta magari yote mpaka Mombasa, gari zote 1000 zilikuja, lakini zote ziliuzwa na benki hasara, hata moja hakupata. Akasema, "This one I do not have proper strategy with good timing. It was a lifetime opportunity that could change life." I want to pray for you today that any opportunity that will come in your life, may God give you proper strategy and right timing that will make you great and mighty. So even the small person, if he have a good proper strategy, he can become a great nation. So wewe uko hapa, unaweza ukawa kampuni ikawa kubwa na wewe ni mdogo, ukipata proper strategy and right timing. This year, I pray for grace of proper timing. I pray for grace of proper timing. I pray for grace of proper timing. Number two, number B, proper planning. Proper planning. There's timing and there's planning. The Bible is very clear in the book of Proverbs 16. Proverbs 16. These are very powerful teaching. If you are a good student and you work on them, trust me, the prayer we are praying for you will bring result in your life. Planning. Planning. Proverbs 16 verse 1. To humans belong the plan of heart, but from the Lord comes proper answer of the tongue. This one, it tells you that it is your work to plan. It is the work of God to approve for you. So God will not plan for you. It is you to plan, then God will approve for you. Ni wewe utaplan biashara yangu natakiwa ikuwe wapi, natakiwa ifanyikaje, is it the right environment? It is you to plan. Then after you plan now, there's something you'll hand over to God to approve. That's why Right now, maybe today I will be declaring, I will be blessing people. The anointing will come to your life. What do you have on your hand? Which plan do you have? Because the anointing will come and implement on what you have. The anointing will not implement empty hands. What is the plan that is in your hand? Do you have proper planning? Do you have something that you need God intervention? Is it the right thing? Is it at the right time? Do you have the right strategy? I tell you, the anointing will bring tremendous result. The reason why watu wengi wanasema kwamba oh, hawa watu kanisani kila saa tu ni kuomba, ni kuomba. Maombi na sehemu yake, lakini maombi ikikuta mahali iko disorganized inakuwa in vain. That's why God is God of order. Anointing operate where there is order. If there is no order, tutatabiri sana, tutaprophesy, tutaanoint watu, tutafunga sana, but the result will be discouraging. Touch your neighbor, tell neighbor, are you in order? Oh, mi naenda kanisani, tunaombewa sana, tunaanointiwa sana, sioni kitu, I don't see things are happening. So you must plan things. You must put proper. Kama huna, tafuta expert wa kusaidia. Find for expert. I tell you the truth. Baada ya hapo utaona matokeo. Hallelujah. May God give you grace of proper strategy in your business. Hallelujah. Hallelujah. Juzi nilikuwa naongea dada mmoja, it was on last Sunday but one. Alifanyiwa injilisti akaletwa hapa, ako na saloon. Nikaongea na yeye akaniambia saloon iko mahali fulani fulani, nikamuuliza baadaye nikamwambia kwamba hii. Akaniambia Apostle niombee. Alinigusa sana, akaniambia Apostle niombee. I have been doing that business for 2 years, but nataka niombee niuze kwa sababu I'm seeing that according to the effort that I put, the location is wrong. I want to change the location. Nikamwambia, nikasema tu huyu ameshashtuka kwamba I have a good business but the planning I did at the wrong place. I have to change the plan, nipeleke in a different location. Hallelujah. Tuendelee ama tuachie hapo? Tuendelee ama tuachie hapo? Point namba ngapi? Point number 3. Mpaka tufike number 7 utajua uko wapi. Number 3 is patient. Patient. Patient is very key when it comes to greatness. Greatness is not an overnight thing. Huwezi tu kaamka. Watu wengi wanataka tu kuja kanisani tu wanaomba leo kitu kinatokea. They are not patient. Patient is key. That's why patient is the fruit of the Spirit. Ndio maana Roho Mtakatifu ako na how many fruits? 9. One, patient is one of them. Ndio maana sikia mtu akienda hospitalini kwamba inakuwa this is a patient. Yaani kwamba ni mtu ambaye anangoja kutibiwa, unangoja. Many people, they are not patient. They want to plant today and harvest today. Yaani anataka anaotesha leo, alafu anafanyaje? Anavuna leo leo. For example, leo tufunge harusi hapa hapa hapa. Tunamwagia anointing wanaenda. Alafu Jumapili next Sunday ya tarehe ngapi? Is it will be on 9th? Tumefunga harusi tarehe 2, alafu tarehe 9 mtu anakuja. Mzee na mama wanakuja. Au hivi. Shalom. Apostle, tuko na testimony. Huyu Mungu wa Pinnacle, hakuna Mungu kama wa Pinnacle. He does exceedingly beyond expectation. Tumeona tu Sunday, Jumapili, Jumamosi ndio huyu mtoto, tuko na baby boy. Yeah? Ni anointing hiyo? Ni tuongee ukweli. Ni anointing, inaitwa speed anointing. Yeah? Unaona tu hapana, unaona tu we question this marriage. Ndivyo ilivyo.
Miujiza iko, lakini patient is very key. Patient is very key. I pray for you for grace of patience. Angalia Proverbs 14:29. Proverbs 14:29. Eh? Eh? Can you put NIV? NIV. NIV. Oh my God. Hebu tuweke NIV tusikie NIV. Eh? Whoever is patient has great understanding, but one who is quick-tempered displays faults. As well, whoever that is patient, marriage need patience, business need patience, ministry need patience, masomo inahitaji patient. It need patient. How patient are you? Biblia inasema kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Wokovu haiko mwanzo, ushindi haiko mwanzo, ushindi uko mwisho. So that you may go through the process. Process is pain. Hakuna process rahisi. Every process of greatness is painful. It need patience. Uweze kupitia. Kuna watu wakiguswa tu kidogo wanalia, wakiguswa tu kidogo wanakasirika, wakikemewa tu kidogo hataki kukemewa, hataki kupitia shida, hataki kupitia upinzani, anataka tu vitu viflow. I tell you, hakuna shortcut ya kuwa mtu mkubwa. If you don't have patience, forget greatness. Kama huna uvumilivu kwenye biashara, unataka kufungua biashara leo leo au unataka uwe bilionea, inawezekana? Inawezekana. Patient. Hakuna kampuni kubwa duniani ambayo haija take time ku grow. Wewe ambao unaanzisha vitu unaacha, unaanza tu maombi leo, Baba nifungulie milango, nakataa maisha magumu. Unaomba tu mwezi mmoja, unafunga 40 days, 21 days, oh, I cannot fast, I fasted for 21 days, I give an offering. Mimi hata sijui, ni kama tu wacha tu niache kuomba, maana hata nikiomba ndio hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Wewe usahau, lazima ujifunze kuendelea tena, kuendelea tena mpaka kitu kitokee. Pokea upako wa uvumilivu. Roho Mtakatifu leo akubatize upako wa uvumilivu. When we begin the ministry, tulipokuja tu hivi Kitengela kwenye huduma, tulikuwa mimi na prophet, sisi ndio wahubiri, ndio wainjilisti, mimi ndio mwimbaji. Mimi ndio nilikuwa mwimbaji. Hey, tulipokuja Kitengela tukapata shamba ya kwanza ambayo tulipata, tulilipia, tuliuza gari na tukachimba mpaka choo. Tukachimba. Ilipofika choo ilipofika futi 6, mwenye shamba akaja, alikuwa ni mtu wa Nairobi, akaambia Robert, tulikuwa na Robert, akaambia Robert, waambie hawa wachungaji wako, mke wangu amesema hataki kanisa kwa shamba langu. Tukasema huyu mzee ni mjinga. Prophet akakasirika, akasema niombe hiyo gari yake knock engine kwanza. Akasema prophet, achana, achana, achana. Achana kwanza. Robert tukaenda kesi, tukaenda mpaka Nairobi. Robert was there. Tukapiga kesi. Huyo mzee akatuambia fanyeni hivi vijana, fanyeni hivi, very simple young men. Twendeni mahakamani. Mimi ndasema naweza kuwalipa 500 kila mwezi. Ndio ndasema. Tulikuwa tunaona kama hatuoni, kwa sikia mpaka kizunguzungu. Lakini Mungu alitutetea sana. Huyo mzee, what happened to him? Wale partners, tafuteni Robert mumuulize, atawaambia what happened to that man. Tukatoka hapo, tukaacha. Pesa imeisha, gari tumeuza. Tumeacha familia Tanzania. Nothing is happening. Tukakaa na prophet, tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ya bedi 6 kwenye mlango. Umeikaa kwenye magorofa? Wala wameikaa wanajua. Kwenye gorofa za bedi 6, alafu bahati mbaya upewa kamlango aka kanyumba kwa karibu na mlango.
Kwa mlango inafunguliwa asubuhi mpaka saa 8 ya usiku, inagongeshwa paa, hata huwezi lala. Tukakaa, tukaja tukapata eneo la pili kwenye hall. Kwenye ile hall tukakaa, tukaja tukatolewa. Tukaja kwenye mahali ambapo tulikuwa tumejenga pale karibu na Kitengela West. Tukalipa shamba, Robert aliuza sijui nini yake, pesa yake akatoa. Nakumbuka tulikuwa tumeuza TV, tukauza vitanda, tukauza mpaka inaitwa curtain za nyumba. Tukajenga kanisa. Iliposimama zile post ndio ifanyiwe roofing. Mwenye shamba akapiga simu kutoka Marekani. Akasema, my daughter is not insane. Msichana wangu sio normal. Hiyo Robert was there. We have the agreement. Mama he called me, nakumbuka. Akaniambia, kijana wangu, Yesu anawapenda, you are true man of God. Malaika wa Bwana watangulie, wawape mahali pazuri. Na tulikuwa tumelipa 6 months. Tukaja tukabomoa, kuja the following day imeibiwa. Wale wa Kitengela wanajua, ikaibiwa vitu zote, ilibakishwa only 3 posts hizi za kusimamisha na matofali kidogo. Tukahamia mahali kanisa iko ile ambao wote mnajua vile ilibomolewa na majirani. Ilibomolewa yote mpaka ma DCI wakaletwa, mpaka bunduki inapigwa madhabahuni kanisani Kitengela. Ikasemekana hatutaki kanisa hapa. Nikamwambia prophet, hivi tuliitwa ama ni mamizimu ya Wamasai ilifanya tu resign kazi? It was not easy. Na wakati huo ndio mama amejifungua katoto ni kadogo, first born kadogo. Kwa ndio nategemewa. Even my mother or our parent, they did not know we came to Kenya to preach. Maana tungesema tumekuja kuhubiri, wazazi wangekubali. Lakini leo tuko wapi? Leo wakisema hapa ni wapi? Pinnacle iko wapi leo? Pinnacle leo inaokoa dunia. Pinnacle leo inajaza stadium. Maelfu ya watu wanaokoka kila siku. Kajiado, juzi tulikuwa Kajiado, over 500 people wameokoka. Watu wangapi wanapona hapa, wanafunguliwa hapa? Kama hatungekuwa patient, tungesema tungeacha kazi ya Mungu tukirudi. Do you know even when we are preaching in Kitengela, ile crusade tulifanya 2019, tukajaza pale Dio ground. Do you know tulikuwa tunalala chini? Tulikuwa tunalala chini, hakukuwa na kitanda wala nothing, kwa lala chini. There's one security wa Kitengela anajua, maana tulipomaliza mkutano after 3 months tulimtuma Nairobi akanunue kitanda, sijui ni wapi huko. Wao ndio walifunga kwenye nyumba, wanasongesha godoro ya apostle chini. Na upako ilikuwa inatembea, uwanja imejaa. Ruka jisema inapokea mara 7. Wala chini. I tell you, ingekuwa ni mtu mwingine ungeacha kuhubiri. Tulikuwa tunamaliza kanisa ibada, sadaka yenyewe hata kulipa haiwezi kalipa chochote. Tulikuwa tunanunua mkate baada ya service, tulikuwa tunanunua mkate. Ilibidi mkate tunagawa vipisi, tunatoa vipisi 4 ya asubuhi ya Aba na P walikuwa wadogo, ili wakiamka asubuhi asilie. Na tulikuwa tunatoka tunahudumia watu one on one. There is a day nimeattend watu nikasikia kuzimia kwa sababu ya njaa. Nikaa nashika ukuta sasa tu, ndugu nanielewa? Si kwamba nanielewa, nasikia dizzying. Lakini hatukuacha. But today we are in another level because of patience. Mungu alikuwa anapima uvumilivu. Hata wewe kwenye kampuni yako, kwenye biashara yako, usijilinganishe na mtu mwingine. Unaweza kuwa unapitia vita kwenye hiyo ofisi, kumbe shetani amejua huyu dada ako hapa leo, in another 5 years, 10 years atakuwa director wa hiyo ofisi. So anakupush kabisa, anakufinya, maana ameshaona in another 5 years, 10 years you become to become the general manager of that company. Will be able to become the billionaire in that city. I want to tell you, don't allow what you are going through to kill your patience. That's why the biggest weapon in life, patience is a weapon. Patient ni silaha. Hakuna mtu mkubwa ambaye sio mvumilivu. Mwambie mwenzako, wewe ukikanyagwa tu unakaa kama tomato, nalia psss. Ukisemwa tu kazini, Kanisani tu ukianza kuomba kidogo, umeacha kanisa, umeacha kuomba. Oh, hiyo kanisa nimeenda, hii ni mwaka wa kwanza hakuna kitu. Ndugu yangu, utazunguka mpaka Yesu akuje. Utalalamika mpaka Yesu, utafunga biashara mpaka utafunga hii, utafungua hii. Mungu akupe uvumilivu ya kufika mahali Mungu amekupangia. There is a place for you. You just need patience to arrive where God have prepared for you. Receive that grace. Autaka sasa, receive that grace. Asema receive that grace. Receive that grace. Can I hear a big amen? Point nyingine. Muulize mwenzako, hizo point tatu uko wapi? Una dalili ya kuwa mtu mkubwa? Eh? Una dalili? Ama dalili zimeisha? Number 4 ni sacrifice. You can never separate sacrifice and greatness. Sacrifice and greatness. Sacrifice and greatness ni kitu moja. Your level of sacrifice matters. Your level of sacrifice dictate your level of greatness. Dictator wa level yako ni level yako ya kusacrifice. Sacrifice yako ina matter. Kwenye Biblia we have people who sacrificed to be where they are. We have a very good example of Jesus Christ. Jesus Christ is a good example who sacrificed to become who he was and make us who we are today. Yesu mwenyewe alisacrifice mauti ya msalaba. Tukasema kwamba Yesu alipewa jina lipitalo majina. Hakuna jina ingine zaidi ya jina la Yesu. Na he was the Son of God. Lakini alipewa hiyo jina automatic. Did he receive the name that is above every name? Automatic. Yeah? Alifika mahali hata yeye mwenyewe akamwambia Mungu, Baba, ikiwezekana hii kikombe uondoe, sio kama nipendavyo bali wewe. Alikuwa anapitia maumivu makali, a serious pain. The Bible say that he went to the point of death. It is the sacrifice of death that created a name that was above every name, a name that every knee bow to it. Which sacrifice are you making to have a greater name, to have a greater position? Sacrifice of praying and fasting. Kufunga na kuomba ni sacrifice. Kukataa kula na kunywa sio rahisi. Mimi nakwambia kuna level utawahi usipofunga na kuomba, ni sacrifice. Kuna level familia zetu hazitawahi toka. Kuna mahali unaweza ukakufa lakini hutafika mahali Mungu anataka usipo sacrifice. Kuna sacrifice ya maombi. Yesu aliomba akasema mpaka jasho ya nini? Ya damu inamtoka. Akasema akaanguka kifudifudi. Akasema akaomba maombi yale yale. Mtu hata kuomba, akiambiwa aombe hata hataki kuomba, anaangalia tu pastor. Ibada isha keleo mkono. Mimi nakwambia hivi, kuna vitu kwenye maisha yako hautafanyiwa na mtu, ni wewe peke yako lazima ufanye. Ndio maana ilifika mahali Mungu alikaa kimya. Si kwamba alikuwa anamchukia Yesu, ilikuwa lazima Yesu, kuna Mungu ni baba yake, lakini kuna vitu baba yake hangefanya, lazima yeye afanye ili afike kwenye kiwango ambayo inatakiwa. Kuna mahali Mungu hata upitie nini, hata zuia, lazima upitie, na usipopitia hutakuwa qualify. Dhahabu isipopita kwenye moto haiwezi ikakuwa dhahabu. Haiwezi ikakuwa dhahabu. Inaitwa pain of greatness. Pain of greatness. Tell your neighbor, neighbor, which pain are you going through? Kuna pain za hasara na kuna pain za faida. Kuna pain unaweza ukapitia.
Kuna pain unaweza ukaumia, lakini baada ya miaka 5, baada ya miaka 6, baada ya miaka 7, historia yako inabadilika. Pokea neema kwa jina la Yesu aliye hai. Philippians chapter 2 verse 8. Then kuna mtu mwingine ambaye ni Ibrahim. Ibrahimu alisacrifice. Abraham, today we are saying we are associated with Abraham because of the sacrifice he gave. Today when we call Abraham, Isaac and Jacob, baraka za nani? Baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo. The reason is Abraham dared to sacrifice. Ndio maana even in the kingdom of darkness, the levels of greatness is determined by levels of sacrifice. Ndio maana hata kama uko kanisani hapa, hapa tuko na wewe na uko kwenye madhabahu iko na anointing, and your enemies are sacrificing more than you, watakuweka tu chini. Watakuweka chini. Sasa haniwezi, shetani wewe, shetani mpige teke, rusha kule. Mimi nakwambia hivi, utamrushaje? Maneno matupu haimrushi shetani, matendo ndio inamrusha shetani. You can say today maybe wewe uko na biashara na jirani yako ako na biashara. Wewe unaenda kwenye biashara yako asubuhi, maombi ni ile ya kawaida inaitwa take away prayers. Au unafungua duka yako na yeye amekesha kwenye kaburi, amekesha makaburini, kwamba kila Friday anapiga kaburini, Friday, Saturday kwenye mapango, anakunywa damu aidha za kuku ama za wanyama, anaenda anachanjua chale madawa, anafanya mambo yake. Alafu siku ya Jumatatu mkienda biashara, wewe umelala unang'orota mpaka unanyonga, unalishwa makande, unaliwa spinach na mboga na mayai. Alafu asubuhi unaenda kwenye duka na kuambia huyo mtu atakushinda tu, kwa sababu ni principle. Unaamka saa ngapi kuomba? Unaombeanga biashara yako mara ngapi? Unafunga mara ngapi? Unatoa mara ngapi? How do you protect your territory to grow big? Mwambie jirani, mwambie jirani, hiyo biashara yako, level yako ya sacrifice ikoje? Sawa, tutakuombea, lakini hata uko na sehemu yako, you have your part. Imagine today I'm an apostle. I'm an apostle, I'm called. Mimi ni apostle original kabisa, sijachanganya. Alafu kuanzia Monday nakula na kunywa, nabadilisha tu mahoteli, hoteli A, hoteli B, hoteli C, hoteli D. Alafu nyumbani nachukua anointing oil. Nachukua sasa damu ya Yesu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya saba, amen. Nalala. Monday, Tuesday. Alafu unakuja kanisani kuja kuombea hapa watu. Utapata ataka moja iona. Is it true or false? Ndio maana kila saa tuko mlimani. Ni principle. There is no choice. Ni principle. Lazima ifanyike. Naombea kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu awape akili ya kiroho ya kufanya vitu ambaye itabadilisha maisha yenu, ili Mungu tunayemtumikia asitukanwe kwa ajili yetu, bali akatukuzwe kwa ajili yetu. Kuna level ya sacrifice tusipofanya, Mungu atatukanwa kwamba kwani huyu Mungu wenyu akwa, mbona Mungu wako akusaidii? Lakini kumbe kuna vitu hujafanya ya kufanya Mungu wako aonekane. Sacrifice unlock doors of power. Kuna sacrifice ukifanya hata level yako ya nguvu inaongezeka. Can I hear a big amen? Genesis 22, 1 to 2, then Genesis 15, 17 and 18. Some time later, Analyze the word tested Abraham. He said to him, Abraham. He said, here I am. He replied. Then God said, take your son, your only son, who you love, Isaac, and go to the region of, sacrifice him there as a burning offering on a mountain I will show you. Oh, mwangalie mwenzako. Inasema kwamba Eti uchukue mtoto wako unampenda, eti ukamchome. I think Abraham and Isaac, it was a symbol of God coming to sacrifice Jesus. Sacrifice Abraham. Abrahamu akasacrifice. Baada ya kushinda test ya kusacrifice, what happened to him in the book of, in verse 15? Verse 15. Verse 15. Verse 15 nasemaje? The angel of the Lord called to Abraham from heaven a second time. 16. Soma wote. And say, I swear by myself, declare the Lord, that because you have done this and have not withheld your son, your only son, I will surely bless you and make your descendants as numerous as the stars in the sky and as sand on the seashore. Your descendants will take possession of the cities of their enemies. Because of that, listen to me. There is a sacrifice when you sacrifice. It's not about money. When you hear God saying, Abraham, give me your only son, it's giving about precious time. There's time that when you give God, there is a level of respect when you give God. And you see that everything is now time for God. It's time to serve God. I tell you the truth, kuna level ya sacrifice kwenye maisha yako ukimpa Mungu, kuna maadui zako utawashinda, ni kama kitu rahisi, lakini kwa sababu ya sacrifice. There are enemies you'll never overcome if you're not sacrificing more than them. It's not about only giving. It's not about only prayers. It contains a lot of things. Sacrifice of time. How much time do you give God? In your life, how much time do you give God? Kwa hiyo masaa Mungu amekupatia, ni masaa mangapi unapatia Mungu? That's why nchi za Waarabu saa hii zinatikisa dunia, kwa sababu ukiangalia masaa ambayo wanapatia Mungu wao, wanampa masaa mingi kuliko sisi Wakristo. The day you'll be giving God quality time, the power will increase in you automatic. Mimi nakwambia kuna vitu ambazo zitakuwa zinakuachia tu automatic. Kuna vitu itakuwa inakatika tu zenyewe, ta zinakuachia. Muulize mwenzako jirani, how is the quality of your time to God? Quality ya maombi, quality of the word of God. Hata kusoma neno la Mungu. How many hours do you sacrifice to listen what God is saying? How many hours do you sacrifice for evangelism? How many hours do you sacrifice to pray for the church, to pray for the ministry? How many hours do you sacrifice to come and serve God in your department? I tell you the truth, we may be complaining that God is not blessing us. We may complain that we are passing through hard time. But if we look the quality of service we are giving God, we may know that God is not the problem. We are the problem. Point number 5, hard working and smartness. Hard working is very key. Hard working matters. Hakuna mtu mkubwa mvivu. There is no any great person who is lazy. All great people are hard working. Hard working. Proverbs 10 verse 4. Lazy hands make for what? I'm not hearing you. Lazy hand make what? For poverty. But diligent hands bring wealth. Lazy hands. Mtu mvivu huwezi kupata kitu. Hard working is very important. Umeajiriwa kwenye ofisi, fanya kazi kwenye bidii. Ni biashara yako, fanya kazi kwa bidii. Kuna mtu akifungua biashara yake, hata kama biashara yake saa 12 anaenda saa 4, anaenda saa 5, anafunga saa ile anataka.
Anafungua saa ile anataka, anasafiri saa ile anataka, maana biashara ni yake. Wapi, halo, mbona umefunga duka hapa? Oh, poleni, nimeenda up country. You must have high level of commitment so you to get good production. Hata huduma kama hii ni bidii. Bidii ya kuombea watu, bidii ya kufungua watu. Bila bidii huwezi kuona matokeo makubwa. Every time you are hard working, hata kama boss wako hakutambui, remember promotion come from above. Hiyo hard working yako kila siku, kuna siku ita break protocol, utashangaa umeenda juu. Haleluya. Hiyo bidii uko nayo kwa hiyo duka yako, kila siku unaamka asubuhi, hata kama upati faida, unaamka asubuhi, unatoka usiku, asubuhi unatoka usiku. Kuna siku rehema za Mungu zitaona bidii yako, utapenya tu. Haleluya. Dalili ya mtu mwenye bidii, signs of a hard working person. Sign about this person is hard working. Mtu ambaye haezi akairisha vitu. Ukiona wewe ukisema I will do, na unaamka unafanya, either you are in mood of doing it or not, but because you have said I will do it, you will force yourself to do that one. It indicates the sign of greatness in you. If you see you are planning things and every day you are postponing, procrastinating, ujue kwamba tayari roho ya ukubwa haiko ndani yako. Wewe ni mwanafunzi unasoma, wewe ni mwanabiashara, umeajiriwa ofisini, unaweka file, unafanya nini? Pambana, hata kama unalala usiku, lazimisha mwili wako, let your body adapt the system of hard working. Maana mwili, nature ya mwili ya kila mwanadamu inapenda starehe. Nature, yani nature ya mwanadamu, yani mtu yoyote, hata mimi hapa, hata saa ile nafunga, saa ile nafunganga, si kwamba napenda, nalazimisha, mwili haitaki. Kuamka asubuhi mwili haitaki, unalazimisha. That's why greatness, you force to be great. Can I hear a big amen? Can I hear a big amen? How many hours do you sleep? And how many hours do you work? Point number 6, kitu ambayo inaitwa consistent and persistent. I think this point is related with point number 3. Consistent and persistent. When I say consistent, remain steadfast and focus without wavering. Consistent, you remain focused. Ile kitu unafanya, kama ni kulima, endelea kulima. Kama ni kuomba, endelea kuomba. Be consistent on what you are doing. You consist and persist. You consist and persist. At the end of the day, you will break resistance. That's why breakthrough is the result of consistent and persistent. Una push kampuni yako, unaibrand, una brand kampuni, una brand biashara, unaipush, unaendelea. Mimi nakwambia iko siku utavunja hiyo ukuta. The more you persist, the more unapiga ukuta, the more inalegea. Iko siku itaanguka. Unaweza ukapiga mawe mara 300. Ukapiga mara ya kwanza hakuna kitu, mara ya pili ukapiga mara tatu, ile ya 301 ikapasua mawe. Hiyo 1 ndio imepasua ma? The more ulikuwa unapiga tension, the more unapiga tension, the more unapiga, iko siku itapasuka. The more kila siku unaomba, unafunga, unaomba, unafunga, unaomba, unafunga. You work hard. Unajaribu hii biashara ina fail, unajaribu hii ina fail, unajaribu hii ina fail, unajaribu hii ina fail. Iko siku moja itafanikiwa, itarecover zile zote ambazo umeipoteza. Don't stop consisting and usiwe mtu wa kurusha mikono, oh, wacha ikae, wacha ikae, mimi sitaki tena, mimi nimechoka. Kuchoka sio suluhisho. Kuvunjika moyo sio suluhisho. Endelea mpaka kitu kitokee. Push until things happen. Mpaka vitu vitokee. Keep knocking until the door is open. Unaombea shamba, ombea mpaka upate ushindi.
Unaombea vita, ombea mpaka upate ushindi. Unaombea ndoa, ombea mpaka upate ushindi. Unaombea masomo, ombea mpaka upate ushindi. Unaombea ministry, ombea mpaka kitu kitokee. Toa roho ya vegetable spirit, pambana, endelea mpaka vitu vitokee. Can I hear a big amen? Can I hear a big amen? Hallelujah. Unaona hii hapa inasema Wagalatia 6:9. Inasema hivi, your kind of association matters. Association matters when it comes to greatness. Association matters. Who is in your circle determine how far you'll go. Who is in your circle? Who is in your inner circle? Who is giving you an echo? Because your circle is your echo. Na anaongea na wewe kila siku. Anasema na wewe nini kila siku? Unasikia nini kila siku? Maana ile kitu unasikia kila siku itafika itakuwa ngome. Association matters. Wasema association bring assimilation. Uwezi ukakaa na mabilionea. Iko siku hata kama hujakuwa bilionea, unaweza kuwa tu milionea, itakuangukia tu. Ukikaa na mtu anakula samaki, hata kama hujakula utanuka nini? Utanuka tu samaki. Kuna kitu kitatokea. Ukikaa na mtu ako na anointing, iko siku na utakuwa nini? Anointed. Ukikaa na mtu mwenye umbea, gossip, envy, hata wewe tu hiyo radiation ya envy itaingia ndani yako. Hiyo radiation ya tabia mbaya itaingia tu ndani yako. Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor, who is in your circle? Your circle is your incubator. Your circle is your incubator. And if it is your incubator, you are a product of your circle. Ukiona mtu ako na gari kubwa, ako na nyumba kubwa, ni circle ambaye amekuwa ndani yake, remember hiyo vitu. Kwa sababu, oh, mimi nishangaa tu pesa imetoka mbinguni, gari imetoka mbinguni. Hapana, kuna tu ile circle nini ndio ina produce hizo vitu vizuri. That's why you have to protect your circle so much. Monitor your circle, edit your circle, protect your circle, because it determines your direction. Ina determine direction yako. Hallelujah. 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 Can I hear a big amen? Proverbs 13:20. 1 Corinthians 15:13. Walk with who? With the wise, and become what? For a companion of fools suffer harm. Walk with wise and become wise. Wasema, tell me your friend. I tell you what? Who you are. Niambie rafiki yako. That means hiyo simu yako, mtu ambaye anakupigianga simu sana, mnaongea naye sana, mnachat naye sana. Mimi nakwambia hivi, mko na common agenda. Either nzuri ama either ya kwenda mbali ama ya kustagnate. May God give you a powerful circle. Hautaki. May God give you a powerful circle. I tell you the truth. The easiest way to become great is the circle. Kuna leo circle ukiingia ndani, hata kama hutaki kuwa mtu mkubwa utakuwa. Kuna watu ukitembea na wao hata kuvaa inabadilika. Maana huwezi niambia kwamba watu ambao wanavaa suti kila siku, unakaa na watu ambao wanavaa suti, wamepiga pamba vizuri, wamekaa smart kila saa, wa discuss tu mambo mazito mazito, Dubai, Canada, Australia, nini, mashamba makubwa. Na wewe tu mwenyewe hiyo kitu itakuwa nini? Itakuwa tu echo kwenye kichwa yako. Hata kama hupendi kuvaa vizuri, utakuwa unavaa vizuri. Ukiwa unavaa vizuri na kaa na watu wanavaa vibaya, itafika mahali mpaka unaanza nayo kuvaa nini? Vibaya, ili uadapt Ile environment. Na mwaka huu, if you have a bad circle, may God bring substitution. Mungu alete substitution. Mungu alete substitution. Na kama uko na watu wazuri, Mungu alinde hiyo timu yako nzuri izae matunda. If you have a good circle, may God protect that circle. If you don't have a good circle, may God bring an angel to bring you a good circle in your life. And I hear a big amen. 2 Corinthians 6:14. Do not be yoked together with unbelief. For what do righteousness and wickedness have in common? Or what fellowship can light have with darkness? They will say, don't be yoked. Don't be yoked. What's the meaning of yoke? Umeiona zile ng'ombe zimewekewa nini? Ile fimbo. Mmoja ikigeuka, lazima zigeuke zote. Do not be yoked. Usikae na watu ambao kila siku wao wanaongea mambo mabaya. Watu ambao kila saa wao they always speak negative about other people. They always gossip about other people. They always gossip about your staff wa kazini, ofisini. They always fight the boss. Watu ambao kila saa tu ni maneno nini? Mabaya tu wanaongea. Maneno mabaya ni sumu. They will say evil words, they make bone to rot. Unakaa na watu ambao wako na wivu. Mtu ambaye ako na wivu, akiona mtu ako na kitu nzuri, anaona huyu. Sasa atuongee hii uchumi ya Kenya, gari kama hii anatoa wapi? Tuongee tu ukweli. Tuongee tu ukweli. Tuongee reality. Kuna mtu hata akusalimia amemhaga, asikia hata tu ka perfume. Unasikia perfume? Hujasikia wewe? Watu ambao wao ni vitu negative tu wanaongea. Tafuta, find, if you are a woman of light, find light. If you are a woman of light, find light. Find friend that bring light in your life, not darkness. Usitafute watu ambao wanabeba giza, tafuta watu wanabeba nuru. The Bible does not mean that it does not mean that tusiongee na watu hawajaokoka. Hapana kwamba oh, hapana. Inaongea kwamba ile mahusiano mko naye na huyo mtu, hata kama ni mtu anagiza, ni mtu ambaye anakubadilisha ama ni mtu ambaye unambadilisha. Hallelujah. Sema nafunguliwa. I was telling people that anything that does not serve your purpose does not deserve your time. Anything, any association ambaye haiserve purpose yako. Remember, time is limited. So you are trying to use to minimize the small time you have to make sure that at least you can recover. Especially us in Africa, 90% of us, we are behind time. Unajua nchi kama za wazungu unakuta wamewekewa misingi nini? Misingi nzuri sana kuliko sisi. Sisi misingi yetu sio wengi, 90% sisi wengi misingi yetu sio nzuri. Yaani unasomeshwa ukifika form 4 wewe unategemea usomeshe ndugu zako. Wewe unategemea ujengee mama yako nyumba, baba yako nyumba. Sio mbaya, lakini misingi sio nzuri ambayo tumewekewa. It's not good, not good. I'm not saying it's bad for us to help our brothers, our sisters, our parents. But the foundation ambayo tumekuta is not a good, it's a foundation that we need to work times 10. Tufanye bidii, tuongeze bidii. Pokea kibali. Mungu leo aedit sako yako. Hata mimi naomba Mungu aedit sako yangu. Yes. I want to go far. So if you want to go far, climb the shoulders of people who have seen far. You will see farther. Ukipanda mabega ya watu wameona. Mimi nakwambia, mimi tangu tuanze ministry, vile siku zinazidi kwenda, wale watu nakutana na wao mpaka naambianga prophet, ukweli hatujui vitu nyingi. Kuna watu ukikutana na wao unasema tu hizi vitu zina happen, ina happen kwenye hii dunia. Kuna sako ukiingia, Kuna vitu utashangaa zinaendelea na ujui, na sio mbaya, ni vitu vizuri ambavyo inabadilisha watu, maisha ya watu, lakini kwa sababu hujakutana na hao watu, maisha yako hayawezi badilika. Leo nakufungulia mlango ya watu wakubwa. Leo nakufungulia mlango. Narudia tena. Leo nakufungulia mlango. Narudia tena, inua mikono yako juu. Leo nakufungulia mlango. Milango ya watu wakubwa. Milango ya watu wakubwa. Milango ya vitu vikubwa. Milango ya biashara kubwa. Milango ya tenda kubwa. Milango ya pesa nzuri. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Hii mwezi Mungu akufungulie milango ya watu wakubwa. Can I big amen? Just give you a special of prophetic offering. Watu wapewe bahasha. Just write it. I'm anointed for greatness.